Lakini vile vile ukiangalia jiografia ya nchi yetu, naamini kabisa nyinyi mmetoka mikoa mbalimbali, kuna maeneo, kuna baadhi ya masomo huwezi kupata mwalimu. Nilikuwa nadokeza tu wakati nafanyia briefing hapa, kuna changamoto kwa mfano la somo la fizikia. Naambiwa kuna idadi chache ya walimu wa fizikia. Sasa kama hatutumii mifumo hii ambayo itawafanya mwalimu mmoja kuweza kuwafikia wanafunzi wengi, maana yake tunapokwenda tutakuwa hatuna madaktari, tutakuwa hakuna mainjinia. Kwa sababu physics imekuwa ni somo muhimu kama kiungo kwenye fani nyingi. Ukitumia fani za engineering, ukienda kwenye fani za udaktari. Kwa hiyo mafunzo haya naamini kabisa yatatusaidia ili kuweza kuwafikia wanafunzi wengi zaidi kwa muda mfupi, wakati tunaendelea na kushughulikia changamoto ya kuongeza walimu wa masomo hayo. Vile vile Mheshimiwa Rais katika sera mpya ametuhakikishia tunatumia teknolojia bora za kubadilisha kabisa taswira ya elimu yetu. Sasa matarajio ni nini baada ya nyinyi kupata elimu hii? Kama Wizara ya Elimu, kwa maana kutafsiri sera, lakini sera tukaweka mikakati mbalimbali. Baada ya kuweka mikakati tumekuja na miradi, miradi imeanza kutekeleza kwa nyinyi kupata mafunzo. Sasa matarajio ya Wizara ya Elimu ni nini? Kwanza, nyinyi kuwa mabalozi wa kueleza na kusambaza sera hiyo. Wakati mnaimba hapa mlituambia kwamba ujumbe huu muhimu utangazwe duniani, wote wapewe salamu, ujumbe uzingatiwe. Hii ni chorus mlikuwa mnatuimbia, sio? Kwamba ujumbe huu muhimu utangazwe duniani, wote wapewe salamu, ujumbe uzingatiwe. Kwa hiyo sasa nyinyi mwe mabalozi wa kwanza kabisa kwamba ujumbe huu uzingatiwe na wengi uwafikie. Kwa la kwanza, matarajio yetu ni kwamba muwe mabalozi wa kuhakikisha kwamba mabadiliko haya chanya ya sera ya elimu yanawafikia wengi. Lakini vile vile tunategemea muendelee kutekeleza na kusambaza mikakati ya TEHAMA, kwamba tumesema shule ziko nyingi nchini, walimu wako wengi nchini. Kwa hiyo ukiangalia, naambiwa design ya kwanza ya mradi ilikuwa kuwafundisha walimu 5,000, lakini wakaangalia wakafanya marekebisho, adjustment kwenye program ya ufundishaji, wakasema kila shule itoe mwalimu, wakapatikana 5,000. Lakini hawa 5,000 sasa tunatarajia ukienda shuleni kwako wewe ndio ukasambaze elimu kwa walimu wenzako. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hapa tumewagusa walimu nchi nzima. Nilikuwa nazungumza na mratibu kwa tuangalie namna sasa ya kufanya ili nyinyi mkifika kule muweze hii elimu kweli kuwafikisha kwa walimu wote. Ataangalia mahitaji, lakini kubwa ni kwamba elimu hii mmepewa ili na nyinyi ikawafikie walimu wengine. Lakini vile vile naambiwa mlipewa mwongozo wa akili bandia, emotional intelligence. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kuuishi. Tuna interact na walimu na wenzetu, tuna interact na wanafunzi. Kila mtu ana nature ya pekee yake. Kwa ili uweze kuwa mwalimu mzuri, maana yake lazima uweze kuyatumia mafunzo uliyopata ya emotional intelligence ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini vile vile na mwongozo wa akili bandia, namna gani tunaweza tukaitumia mwongozo huo kwa kuweza kuwafikia na kufikisha elimu kwa ubora zaidi. Lakini vile vile tunatarajia katika elimu mliyopata kuboresha namna ya kuandaa nyaraka za kufundishia kwa kutumia teknolojia. Lakini matarajio yetu kutokana na mafunzo haya, muwe na uwezo wa kutumia mifumo mbalimbali ya kufundishia kwa vitendo, ikiwemo ile iliyoandaliwa na TAI na Maktaba ya Taifa. Juzi nilikuwa TAI, nimetembelea pale, nimeona programs mbalimbali ambazo wameziandaa. Maana yake ukiziangalia zina uhusiano moja kwa moja na nyinyi kuzitumia kwa ajili ya kwenda kufundisha. Najua mmepewa dozi hiyo, sasa tuende tukatumie wale kama wazalishaji wa mitaala, tutumie namna gani sasa teknolojia zile kwanza za kumfanya mwanafunzi apende kusoma kutokana na ufundishaji. Nilikuwa natoa mfano mdogo tu hapa. Sisi tulisoma Moyo, Tabu Salumu anajua, mimi nilisoma PCB, Physics, Chemistry, Biology.
Moyo tulikuwa tunachora hapa, sijui chemba gani chemba gani inaingia hapa inatoka hapa. Lakini sasa hivi kwa kutumia teknolojia, maana yake mtoto anaweza akaona simulation ya model. Maana yake kukumbuka kwake tofauti na mimi ambaye nilikuwa na kariri. Wakati niko O level nakumbuka niliclaim kwamba ukichukua chemical hii kuchanganya na chemical hii itakuja PPT white, ukiona white hiyo ni hydrocarbons, ukiona ikwenda blue hiyo ni kwa kuclaim. Lakini sasa hivi kwa kutumia mifumo hii tunahama huko. Kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo mliyopata hapa mtakwenda kuyatumia pamoja na mitaala ambayo inatolewa na TAI ili kuweza kuwafikia wanafunzi wetu na kuongeza ufaulu wao. Lakini vile vile uwezo wa kufanya matengenezo madogo madogo. Wakati mnaimba hapa pia mmetuambia utunzaji wa vifaa sote na tuzingatie. Sio kwamba utunzaji wa vifaa sote na tuzingatie, mmeimba. Kwa tafsiri yake jamani, tunawaomba pamoja na yote pia vifaa hivi vitunzwe, na nashukuru kwamba nyinyi wenyewe mmeonyesha njia baada ya kuelekeza nini tufanye kwa kuhusiana wenyewe kwa wenyewe kwamba kupitia nyimbo zetu hizi tuweze kutunza vifaa ambavyo tumevipata. Kabla sijamaliza, labda kuna maeneo ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwanza, wasimamizi wa elimu kwa maana ya mikoa, wilaya na kata, tukafanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mafunzo haya mashuleni, sababu kutoa elimu ni jambo moja, lakini je, kule walipokwenda haya yanakwenda kufanyika? Kwa kuna haja ngazi ya kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na ngazi ya kata kwenda kuyafanyia kazi, kufuatilia kama kweli haya mafunzo yanakwenda kufanyiwa kazi. Lakini pili, kwa walimu na washiriki, mkafundishe walimu wenzenu kama nilivyosema awali, nyie ni sehemu tu, kule kuna wengi, mkawafundishe, muelimishe mpango kazi. Maki ni vyema tunasema mkafundishe, lakini ili tuweze kukupima vizuri, angalau kila mtu awe na mpango kazi wa namna anavyoenda kuwafikia wenzake na kuwafundisha, kwa muda gani atakuwa amemfundisha nani na nani, na tutaona impact yake. Kwa ni vyema tukawa na mpango kazi kwa washiriki, namna ya kwenda kutoa elimu hiyo kwa wenzenu. Lakini vile vile kuendelea kujiendeleza, kama nilivyosema awali, elimu haina mwisho, na ukichelewa utakuta mwanafunzi yuko mbele yako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuendelea kujifunza.
Dhamira thabiti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha walimu wetu wanakuwa na uwezo wa kutumia TEHAMA si tu kama chombo cha kusaidia kufundisha, bali pia kama njia ya kukuza ubora wa elimu nchini na kuongeza ubunifu na kuinua matokeo ya wanafunzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya mafunzo haya tunatarajia kuona matokeo makubwa kutokana na mafunzo yaliyoendeshwa kwa awamu zote hizi kwa walimu wetu.
Kwanza tunaishukuru serikali kwa kutuletea mafunzo haya mazuri. Tunaamini yatatusaidia kuendana na mimi tuko kwenye ulimwengu wa digital. So tunapotumia vifaa vya kidigitali katika ufundishaji vitasababisha wanafunzi waweze kufaulu sana na wawe na uelewa mkubwa sana, kwa sababu tunaona kwamba sisi walimu tusipotumia hizo digital au multimedia, wanafunzi wetu wakapata nafasi ya kutumia. Unavyoingia darasani, mwanafunzi anakuwa ameshapitia hivyo vitu, ametumia kama ni mtandao, kama ni simu, kama ni AI, anakuja darasani anajua vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kukuta mwalimu umeaibika, mwanafunzi yuko hatua 10 mbele, wewe uko hatua 1 nyuma. Kwa hiyo mimi nashauri walimu tutumie hizi digital platform ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuboresha elimu yetu na ili tuweze kuendana na sera ya elimu ya Tanzania. Nashukuru.